Karibu kwenye sehemu ya tatu ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la TIMOTH. Kama tunakumbuka vizuri, kwenye sehemu ya pili tuliishia pale ambapo mama mchungaji alikuwa anajiuliza aliposikia makelele na miluzi nyuma yake. Kelele zile zilizidi kumfuata kwa kasi na kabla hajajibu tayari alikuwa amezungukwa na kuzongwazongwa na kundi lile la watu. Nini atafanya? Hili ni moja kati ya maswali ambayo tulibaki nayo kwenye sehemu ya pili ya simulizi yetu. Twende pamoja tukapatia majibu ya maswali yetu. Kumbuka tu msimuliaji wako naitwa Karen Steve. Enjoy. Mama mchungaji hakuamini kwa kundi lile la watu lilikuwa limemaliza safari yao mbele kabisa, tena mbele yake. Mapigo ya moyo yalisonga sana. Aliukamata mkoba wake kwa nguvu mno, kwani kwa upande mwingine alidhani wale pale ni wezi wanataka kumwibia kwa staili ya kumzingira. Nini? Nini? Kwa uoga mama mchungaji alianza kujitetea mbele ya kundi lile. Sukumwa sukumwa ya hapa na pale ilimpelekea kuanguka kwake, lakini ghafla hajafika chini tayari ile kanga ilikuwa amejitanda kichwani ilikuwa imetolewa na kuacha sura yake kuwa wazi, sura pamoja na kichwa. Ana bahati, kumbe mwanamke kweli, alisema mmoja kati ya waliokuwa kwenye lile kundi. Kisha kila mmoja alitoweka na kumwacha mama mchungaji peke yake eneo lile. Juhudi zake za kuubana mkoba zilikwisha wakati anapepesuka kuelekea chini. Ni katika kipindi hicho mkono wa kijana mmoja alizama na kutoa simu ya mama mchungaji. Mungu wangu, simu yangu amechukua maskini, tafanyaje sasa mimi? Alijiuliza mama mchungaji huku akitazamwa na wananchi wengine kana kwamba ni mwenda wazimu fulani hivi alitoroka hospitali. Mwili wake ulijaa vumbi, nywele zake zilikuwa zimevurugwa sana na wale vijana wakati wa varangati lile. E Mungu wangu, nisaidie waumini wa kanisa wasiwepo mitaa hii. Huku akitetemeka alizungumza. Wakati huo huo alijaribu kurudisha kanga yake kichwani na usoni. Kwa kuelewa kwamba heshima yake imeshuka tayari eneo lile, mama huyo hakutaka kuongeleshana na mtu yoyote. Badala yake kwa hatua akajitoa eneo lile kuelekea katika mitaa iliyochangamka zaidi kutokana na wingi wa nyumba zilizojengwa pale na kusababisha msongamano wa watu. Sijui ni njia ipi hapa, sijui ni kule. Mama yangu, leo napotea hapa na sijui itakuwaje sasa. Kwa heri ndoa yangu, alijisemea kwa upole na sauti ya chini mama mchungaji, huku akitazama pete aliyovishwa na mchungaji siku alipofunga ndoa takatifu kanisani. Zinduna, nasema niache mpumbavu wewe, tena malaya mkubwa, niache nisije nikakuchania blouse yako huo mtindo ukabaki nje sasa hivi. Umchanie nani blouse? Unajua thamani yake wewe? Na kuuliza bwanako anaweza kukununulia? Ashura, nitakukung'uta mpaka uione dunia chungu. Ulikuwa ni ugomvi kati ya wanawake wawili ambao kwa hali na matusi ya nguoni waliotukanana walionekana kuwa katika mtafaruku mkubwa wa kugombea bwana. Umati uliwazunguka haukuwa hata na wazo la kuwatenganisha katika ugomvi wao. Zilikuwepo pande mbili na kila mmoja alishabikia mtu wake ili aweze kushinda. Mama mchungaji alipita jirani kabisa na eneo hilo. Macho yake yalivutiwa kwenda kutazama visa vilivyokuwa pale alivyovikosa kwa siku nyingi tangu aolewe na mchungaji. Sio Zinduna yule. Na yule pale mbona ni Ashura, alisema kimoyomoyo mama mchungaji alipofika lile eneo. Anawafahamu jamani, alizidi kuwaza. Hapana, ni hawa wabaya wangu, yaani kweli wamegawa picha zangu zile mbaya na chafu ili waniharibie ndoa yangu. Nasema hivi, umama mchungaji pembeni, ngoja niwaonyeshe, nadhani wamenisahau. Alijiapiza huku hasira zikimpanda kwa kasi kubwa. Taratibu alianza kuwapangua watazamaji mmoja baada ya mwingine hadi macho yake yakaona maadui zake ana kwa ana. Ni wenyewe pumbavu, alitoa tusi mama mchungaji, kisha kama nyati akatimua mbio kuwafuata wawili hao kwa kasi. Mwonja asali haonji mara moja, na haba na haba hujaza kibaba. Ni misemo hii iliyotumika kupendezesha maasi baina ya Oscar mfanyakazi katika mabanda ya mifugo na Noela ambaye ni bosi wake.
Licha kuoneana aibu siku iliyofuata baada ya kuibanjua na kuivunja amri ya sita katika kitanda anachotumia Noela na mumewe Timothy ambaye hapo alikuwa safarini kikazi. Sasa Noela na Oscar walibadili na kuhalalisha wizi wao kuwa kitu halali. Mara leo bafuni, kesho sebleni, mara waoge wote, mara wafanye hivi. Kwa kifupi hazikuwepo aibu tena, na kila mmoja alifurahia uchafu na usaliti huo usiokuwa yani wa kufanana. Usaliti mkubwa usiofaa kuigwa hata kidogo. Oscar, unajua tumekuwa tunajisahau sana eh? Mbona unasema hivyo Noela kipenzi? Kipenzi changu, Alijibu kwa njia ya swali Oscar wakati akienda kuoga na Noela katika bafu la mumewe Timothy. Hatujawahi kutumia kinga na leo ni mara si kama sikosei ya 9 tunafanya mapenzi. Ni mara ya 11, mimi huwa nahesabu. Oscar alimkosoa Noela kwa takwimu zake alizotoa. Mimi katika uwanja huu kwa takwimu zake Magufuli cha mtoto, yani hadi lita nilizokunywa kwako nakumbuka ni lita 80.6. Alitania Oscar akajikuta wote wanacheka. We shauri yako, uje unipe mimba tu, alilalamika Noela. Ah, Noela, kwani siku zako hujui zinavyokwenda? Oscar alihoji. Najua, lakini wanakosea siku nyingine. Mfano pale kwenye zizi la ng'ombe. Siku ile usiku nilikuwa vibaya, lakini ulivyoniteka mtoto wa kiume unaweza kufanya kiukweli, alijibu Noela huku akianza kumsugua mgongo Oscar ambaye alikuwa akijiamini kama vile ile nyumba ni ya kwake, sembuse chumba tu. Usijali baby, hatutafanya makosa tena, sawa eh? Alijibu Oscar kwa upole na Noela akamuunga mkono. Akiwa Mwanza, Timothy aliendelea kuwa katika dimbwi kubwa la mawazo juu ya mkewe kila siku usiku alipokuwa kitandani amelala peke yake. Imani yake ilimwambia kwamba mkewe yupo na mchungaji kitandani. Msimamo wake katika dini ulikuwa umefifia sana. Kama hawa wanaoitwa wachungaji ndio wanaochukua wake zetu na kuwafanya wa kwao, nini maana kwenda kuabudu kanisani? Kanisa linaloongozwa na mnafiki mkubwa. Jibu ni fupi sana, ni heri kuacha kusali kabisa, alijisemea Timothy kwa sauti iliyokwaruzika kwa hasira, huku akichanganya hasira zake na kuwaza vitu vingine namna ya kumlipizia kisasi. Alikuwa anakanyaga kanyaga kitanda alicholalia kwa nguvu, alitumia miguu yake. Dawa ya moto ni moto, aliniambia Deo. Nitakuwa mjinga nikipuuza. We ngoja nikirudi da. Yani ngoja nirudi nasema. Alishindwa kuzuia kilio chake. Timothy akalia kwa uchungu wote na kutamani hizo wiki 3 zikatike upesi aweze kwenda kulipa kisasi. Akiwa ndo anakausha machozi kwa kutumia shuka ya kujifunika, simu yake iliita. Hakuwa mwingine bali alikuwa mke wake. Huyu mshenzi ananipigia simu wakati yuko na janaume lingine. Yaani naumia mimi, naumia jamani, nyie niacheni tu. Alizungumza kama anahadithia watu huku akitazama ile simu. Hello mpenzi, umelala? Mbona simu imeita sana? Upande wa pili wa sauti ya Noela ilimuuliza Timothy. Hapana, nilikuwa naoga. Mi mzima, namshukuru Mungu kwa ulinzi wake. Nyie uko wazima? Sisi wazima sana tu, japo Oscar aliugua kidogo mafua. Oh, mpe pole, nitamletea dawa nzuri za kienyeji kutoka Mwanza. Bado siku 4 nimalize hizi wiki 3 huko. Karibu sana mme wangu, nimekumisi sana. Nimekumisi pia mpenzi wangu, usiku mwema mama. Nawe pia baba. Alimaliza Noela kisha alikata simu. Amesema bado siku 4 arudi. Tumalizie malizie kwa usongo, lakini iwe salama. Noela alimwambia Oscar aliyekuwa kifuani pale akichezea chezea anavyotaka. Da, siku 4 chache jamani. Sasa itabidi dozi iwe alfajiri, asubuhi, mchana, adhuhuri, jioni na usiku. Eti, alijibu Oscar kwa kibesi. Kama vile watoto wake wa kuwazaa, mama mchungaji alifika na kuwafinyanga finyanga wawili hawa waliokuwa wanapigana. Mtanieleza leo, mkipenda hapa hapa hadharani au mkiamua tunaweza tukafanya hizo mambo majumbani kwenu.
Mama mchungaji aliwaambia wawili hao wakati huo mtandio alikuwa ameuvaa ulikuwa umeanguka tena na kabisa kichwa kilikuwa wazi pamoja na uso. Rehema jamani, ni wewe? Kulikoni tena? Zinduna ndiye alikuwa kwanza kumtambua, akasema hayo. Ah, Darema jamani, kulikoni? Alidakia Ashura ambaye tayari alikuwa amechubuka uso. Umati uliongezeka kwani burudani ilikuwa imeongezwa ladha na ujio wa mama mchungaji ambaye jina lake halisi ni Rehema. Jamani Rehema, twende basi nyumbani, tunaaibika hapa dada Rehema. Kwa sauti ya chini Ashura alimwambia mama mchungaji, naye akamwelewa. Taratibu bila kuoji, akawaachia akaongoza njia kuelekea nyumbani kwao maeneo hayo hayo ya Uswahilini. Kumbe wanajuana jamani. Washakunaku walikuwa eneo hilo walikuwa wanashuhudia pambano huo. Kila mmoja alibaki mdomo wazi wakati mama mchungaji, Zinduna na Ashura walivyokuwa wanatoweka ghafla tena kirafiki. Ni lini mmeniomba pesa nikawanyima? Mara ngapi mmetuma please recharge me nikajikausha, eh? Na wauliza nyinyi vibwengo msokuwa na haya hata kidogo. Mama mchungaji alianza kuongea hayo baada ya kuingia katika kijumba kidogo walichokuwa wanaishi Ashura na Zinduna. Midomo yake ilikuwa inatetemeka sana, macho yalikuwa mekundu. Ujue shoga hatukuelewi hata kidogo, eh? Walisema kwa pamoja Ashura na Zinduna. Ambacho mwelewi ni nini hapo nyie? Wanafiki, mlizani sijajua, eh? Haya, ni shida gani mlipata hadi mkaziuza zile picha chafu nilizopiga wakati ule wa maisha ya club kule, au zile tulivyokuwa tunaenda club nyingine nyingine siku zile kwenye kitchen party lango la jiji Magomeni? Alijaribu kuelezea kwa sauti ya chini kidogo mama mchungaji ili aweze kueleweka mbele ya wawili hawa walikuwa wanashangaa tu jinsi mama huyu alivyokuwa anapepeta mdomo. Jamani, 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 nani anataka kutuchonganisha? Nani anataka kuvunja urafiki wetu? Nani nauliza? Ashura alishtukia ameuliza na tayari akawa ameamka kutoka alipokuwa amekaa na kujishika nyonga zake. Lilikuwa ni jambo la kushangaza sana, na kwa jinsi walivyoelezea, hatimaye mama mchungaji akaamini kuwa huenda kweli hawajui lolote. Lakini ndio hivyo wenzangu, maji ya shingo tayari amenifika. Huyo kijana alileta hiyo barua ametoa maneno makali na amesema atasambaza picha zangu mbaya. Sasa hapo nitafanya nini mnadhani kama sio aibu ya mwaka? Ni nyie tu mnaonifahamu kama Rehema, huko popote naheshimika kama mama mchungaji. Embu jenga picha ya hiyo aibu jamani. Aliongea akiwa amekata tamaa kabisa mama mchungaji. Wasikutishe sana Rehema, cha msingi uonana nao alafu wafanyie yale yaliyosababisha yule diwani amwache mke wake. Yaani unakuwaje wewe, mbona mwoga? Au ndo dini imekukaa kichwani tayari? Alichombeza Zinduna aliyekuwa kimya muda mwingi. Kwa hiyo Zinduna unamaanisha ni? Ndiyo, namaanisha hivyo hivyo, alijibu Zinduna hata kabla mama mchungaji hajamalizia. Na tena inabidi iwe fasta fasta, maana uzito wa hiyo aibu nina imani huwezi kuubeba. Utaishia kujiua tu, na sisi bado tunakupenda shoga yetu, tunakupenda kuliko kitu chochote. Sasa kuliko kujiua ni bora urudie enzi zako tu, alieleza Zinduna. Kweli, lakini nitaweza jamani, imepita miaka kumbukeni, alijitetea mama mchungaji. Utaweza tu, ujuzi hauzeeki kamwe, alisisitiza Ashura. Nina mimba Oscar. Ni maneno mafupi lakini makali yaliyopenya katika sikio la Oscar kutoka kwa Noela. Na ilikuwa imebaki siku moja mwenye mali, yani Timoth, aweze kurejea tena Dar es Salaam. Hakuweza kuficha hata nukta moja uoga wake wa waziwazi. Noela, sasa itakuwaje na yani, ngoja kwanza, au unanitania? Aliongea Oscar akiwa amekaa kitako katika kitanda. Na maana nimekuambia ili tushauriane, eh? Niambie tunafanyaje sasa mpenzi wangu? Alijieleza Noela. Sina tajibu moja la kutoa mbele ya swala hili kama hili, yani swala zito. Isitoshe wewe ni mke wa mtu. Alizidi kujikanyaga Oscar, wakati huo yupo mbali kidogo na Noela. Kwa Noela, nitafanyaje mimi? Unadhani nitafanya nini? Eh? Nitafanyaje? Oscar alimuuliza Noela kwa sauti iliyotetemeka kwa uoga. Kwa kweli hauhitaji kukurupuka katika hii, inabidi tujipange sawa sawa. Tujipange? Huo muda wa kujipanga uko wapi? Timothy anarudi sijui kesho kutwa. Utamficha kwa staili gani? Haya, wewe niachie mimi.
Hofu ondoa, cha msingi uwe thabiti sana na utoe ushirikiano, alielezea Noela huku akitabasamu kwa mbali. Oscar kumuelewa. Sasa uniambie huo ushirikiano nijue mapema, kwa sababu Timothy akija sitapata muda wa kuongea na wewe kama ninavyofanya hapa. Ushirikiano wenyewe ni ujiandae kulea mwanao, alijibu Noela. Ni kama vile jibu lile lilimtia ganzi Oscar. Aliamini kama Noela akiwa anafanya kile alichokiwaza basi atakuwa amedhalilika. Noela alikuwa hana utani, basi labda kumsikia vizuri. Yeye ni bosi wangu, sina hata chumba cha kupanga, kamshahara kote natuma nyumbani. Sasa nitaanzia wapi mimi kuhudumia mtoto? Nimekwisha mimi Oscar, tamaa zangu zimeniponza. Lakini mimi sikutamani, si ulinilazimisha kufanya eh? Ona sasa, alisema kimoyomoyo Oscar huku uso wake ukiwa umejawa na simanzi. Haikuwepo furaha hata kwa mbali. Noela, hivi unanipenda kweli? Ningekuwa sikupendi ningekubebea huu mzigo. Kumbe umefanya makusudi Noela jamani. Sasa ndo nini hicho? Alilaumu Oscar. Nimebeba bahati mbaya, lakini nitalea makusudi Oscar. Nimekwambia ondoa hofu, alizidi kusisitiza Noela. Hakujua ni jinsi gani Oscar alikuwa amejaa uoga kwa tukio la kumpa mimba bosi wake ambaye alikuwa kwenye ndoa tayari. Najua anatoka huko Mwanza na mahamu yake, na mimi bila yana nampa hivyo hivyo, akijichanganya tu hii kitu inakuwa ya kwake kwa muda na sio yako milele. Noela alimwambia jambo hili Oscar, ambapo kwa upande fulani lilisaidia kurejesha furaha japo kidogo. Ulisikika mlango ukiwa unagongwa kutoka sebleni wakati Noela akiwa amekumbatiana na Oscar. Nani tena huyo? Noela alijiuliza. Haikuwepo kawaida ya kupata wageni katika nyumba yao. Tena ilisikika hodi iliyorudiwa rudiwa kuonyesha msisitizo. Upande wa pili, mama mchungaji aliondoka mitaa ya Temeke akiwa bado mwingi wa mawazo, mawazo yaliyohitaji umakini mkubwa katika kuyatatua. Katika mkoba wake alibeba kifurushi cha zana za kazi alizopewa na shoga zake Zinduna na Ashura. Alikuwa hata hajafungua kuangalia kulikoni humo ndani. Majira ya saa 10 jioni, mama mchungaji alikuwa tayari amerejea kwake. Sina njia ya ziada, lazima nifanye kama walivyonishauri wenzangu, labda ndo ponea yangu, mama mchungaji alijisemea wakati anaitoa pochi yake kubwa kitandani. Ngoja niwapigie waheshimiwa. Taratibu mama mchungaji akachukua simu yake iliyosalia na kupiga namba alizopewa na Desmond siku ile kanisani. Hello, nani mwenzangu? Upande wa pili ulipokea na kuhoji. Mama mchungaji hofu ikamtanda, akashindwa kujitambulisha. Uwe nani tafadhali? Namba yako ni mpya kwangu. Sauti iliendelea kuhoji. Okay, hata kama hutaki kujitambulisha, najua ni mama mchungaji. Kicheko na maelezo kutoka upande wa pili vilimshtua mama mchungaji. Mungu wangu, amenijuaje? Alijikuta akisema baada ya kukata simu kwa mshtuko. Deo ama Desmond kama alivyojitambulisha kwa mama mchungaji, alikuwa amejipanga ipasavyo. Aliamini janja yake itamleta mama mchungaji katika mstari anaotaka yeye. Namba ya simu aliyoandika katika kibarua kifupi alichopeleka kwa mama mchungaji ilikuwa ni mpya kabisa, na hakuna hata mtu mmoja anaitambua zaidi ya yeye Deo pamoja na mama mchungaji. Siku zilikatika bila mama mchungaji kupiga simu ile. Deo akaanza kuhisi huenda alikosea kuandika namba katika ile karatasi. Zilipita siku tatu, matumaini yalizidi kufifia kuwa huenda mama mchungaji ameshtukia mchezo. Ndipo majira ya jioni simu ile ambayo alikuwa ameweka laini ya Tigo anayoitambua mama mchungaji, mara simu iliita. Deo kukurupuka kuipokea. Taratibu akainyanyua na kuhakikisha kuwa mpigaji wa simu hiyo alikuwa anabipu, bali alikuwa anapiga. Kwa uzoefu wa haraka haraka, baada ya kupokea, alisikilizia pumzi za upande wa pili zilivyokuwa zinapishana kwa kasi. Bila shaka ni yeye. Alifanya utabiri wake kisha akaongea kwa kujiamini kama vile anafahamu fika aliyepiga hiyo simu. Punde tu baada ya kufanya ubashiri wake, alishtukia simu imekatwa. Akiwa bado anajiuliza nini tatizo hadi simu imekatwa, mara nyingine tena simu iliita. Samahani, simu imekatika bahati mbaya. Usijali hata kidogo, una shida gani? Mimi ni ule mama wa siku. Alianza kujielezea mama mchungaji, lakini kabla hajamaliza alikatishwa. Na kufahamu vizuri sana. Kwa nini umepuuzia maagizo niliyokutumia? Au ulidhani ni maigizo eh?
Alihoji Deo kwa sauti iliyojaa hasira za kuigiza. Samahani baba, nisamee sana, lini nikutafute, nisamee baba yangu, alijitetea mama mchungaji. Baada ya siku 3 nipigie simu nikuelekeze wapi pa kunikuta. Ole wako puuzia utoe taarifa yoyote ile. Alitoa karipio Deo. Sitapuuza mheshimiwa, tafadhali nionee huruma, hizo picha mimi, yani nitajificha wapi? Kwa sauti iliyojaa majonzi na iliyobembeleza, mama mchungaji alimjibu Deo. Utanipa maelezo hayo usiku tukikutana, alijibu Deo kisha alikata simu. Oscar, hiyo hodi ni kama ya mume wangu. Ingia uvunguni haraka tafadhali. Ukijichanganya tu kutoka, kwisha habari yetu. Noela alimwambia Oscar kwa sauti ya chini. Jasho lilikuwa linaotoka kwa sana. Kila mmoja alikuwa mdogo kama Piliton, hakuna aliyekuwa mjanja mbele ya mwenzake. Oscar hakupinga, haraka alijiviringisha na kutoka. Kisha alitosha kabisa chini ya uvungu, tena uvungu wa kitanda alichokuwa amekilalia. Hodi ilikuwa bado inaendelea. Alafu ghafla mtu alitulia. Noela alichukua haraka nguo zake za kulalia akavaa na kisha kwa mwendo wa kuigiza kuwa ametoka usingizini alianza kwenda sebuleni ambapo ndipo hodi imetokea. Huku uvunguni Oscar alikuwa hasumbuliwi hata kidogo na vumbi lililohifadhiwa uvunguni. Uoga uliziba pua zake na kuhisi vumbi alikuwepo hata kidogo. E Mungu, niepushe na janga hili mbele yangu. Oscar alijikuta akikumbuka muumba wake wakati wa matatizo. Hatua za kurejea chumbani kwa kunyata zilizidi kumwogopesha Oscar maeneo ya uvunguni alipokuwepo. Huwa anasoma kwenye magazeti ya udaku juu ya fumanizi, sasa leo ni kwangu, nitakoma, aliwaza Oscar huku akijizuia kuzitoa pumzi zake kwa nguvu. Oscar, bora uje mwenyewe tu, tumeshagundulika tayari. Mimi nilikukataza usije chumbani ukalazimisha. Sauti iliyosindikizwa na kilio cha kwikwi ilisikika vyema katika masikio ya Oscar pale ilipokuwa. Alitamani iwe ndoto, lakini ni kweli alikuwa chini ya kitanda cha mke wa mtu. Siamini Noela amenisaliti, yani mimi ndo nilimlazimisha. Da, na uwawa leo, aliwaza huku akiwa anauma meno yake kwa hasira. Mikono haikuwa na nguvu tena, huku tumbo la kuhara likiwa limemshika tayari. Huyu hapa yuko humo uvunguni amejificha, ilisikika tena sauti ya Noela kana kwamba kuna mtu pembeni anamwambia. Bila kujiuliza, hapo hapo haja ndogo ikaanza kuchuruzika katika kaptula ya Oscar. Pensi yake ikiwa imelowana mkojo tayari. Oscar alikuwa ameamua kutoka pale uvunguni ili akutane na adhabu aliyotakiwa kupewa na mwenye mali. Macho yake yalikutana na jambo asilolitegemea. Uso wa Noela ulikuwa umezibwa na kalenda kubwa kiasi ambacho kwenye moja ya tarehe ilikuwa imezungushwa alama, ilikuwa ni tarehe 17 mwezi wa 11. Oscar hakuelewa haraka maana ya tarehe ile hadi Noela alipotoa kalenda usoni huku akijizuia kucheka, japo macho yake mekundu yalidhihirisha kwamba ametoka kucheka muda sio mrefu. Kuna nini Noela? Happy birthday to you. Kuna nini? Ni siku yako ya kuzaliwa, alijibu Noela na kuangua kicheko kikubwa. Na alikuwa anagonga mlango ni nani? Ni mlio niliweka kwenye simu yangu, hakuna mtu humu ndani. Umeniweza Noela, yani hadi nimejikojolea mwenzako. Kwa sauti ya kinyonge alijibu Oscar huku akijitazama katika bukta yake jinsi ilivyokuwa imelowana. Wakati huo Noela alikuwa hacheki tena, bali alimwonea huruma Oscar. Upande wa Deo alijikuta hisia za mapenzi zilikuwa zimemtawala tangu aone paji la mama mchungaji likizidi. Ghafla alijikuta yupo wima. Alimkabili mama mchungaji aliyekuwa ameinama taratibu akichukua kanga yake. Uoga ulikuwa kwa mbali na akajikuta tayari amekikamata kiuno cha mama mchungaji ambaye badala ya kushtuka aligeuka na kukutanisha midomo yake na Deo. Kigiza tayari kilikuwa kimeanza kutawala pale ndani, hivyo kilichangia wawili hawa kutokwa na aibu na uoga. Deo tayari alikwisha sahau mpango kabambe uliokuwa mbele yake, hivyo aliamini alichotaka kufanya ni halali yake kabisa. Mikono yake tayari ilikuwa imezunguka katika kiuno cha mama mchungaji. Mapigo ya moyo ya Deo yalikuwa kasi sana. Joto la mama mchungaji lilikuwa limemchanganya Deo. Kelele za hapa na pale kutoka chumbani zilimvuta TIMOTH kutaka kujua kulikoni na nini kinatokea humo ndani. Giza lilikuwa mbele yake.
Giza hili halikumtia hofu sana, aliamini hatua zake za miguu zitakuwa sawasawa hadi atakapofikia mlango wa chumba kile. Milio ilikuwa inasikika pale chumbani. Timothy mbio mbio aliondoka kwa mshtuko mkubwa. Hakujua ni nini kinatokea pale ndani. Ulikuwa ni mlio mkubwa sana. Ulifuata mlio mwingine ambao safari hii alikuwa ni Timothy akiwa anasalimia sakafu baada ya kujikwaa kwenye kochi lililokuwa limepangwa vibaya pale sebleni. Maumivu makali aliyopata yalisababisha kilio cha kimya kimya. Licha ya kujikaza sana ilishindikana. Alikuwa ameumia sana goti lake pamoja na kifua chake. Akiwa bado anagumia kwa maumivu makali pale chini, mara mlango aliokuwa anaufuata kwa ajili ya kujua kulikoni ulifunguliwa. Baada ya kimya kirefu kuwa kimetawala na hatua za binadamu zikaanza kusikika kuanzia mbali. Sasa zilizidi kusikika kusogea eneo ambalo alikuwa ameanguka. Timothy alijaribu kuinuka, lakini maumivu yalizidi kumweka pale chini. Timo, vipi kaka, mbona uko hapa eh? Kaajali kadogo kaka, alijibu kwa sauti iliyojaa maumivu baada ya kugundua aliyekuwa anauliza swali lile ni Deo. Pole sana kaka, lakini jikaze sasa uamke, mambo tayari uko ndani. E bwana, unasubiriwa wewe tu kuamua mwisho wa mchezo huu, alizungumza Deo kwa sauti ya kunong'ona. Maneno yale ni kama yalitibu majeraha na maumivu ya Timothy, japo aliongeza hasira zaidi kwa mama huyu ambaye aliamini mume wake ndiye anayefaidi mwili wa mkewe Noela. Kama vile amepigwa shoti ya umeme, aliinuka pale na kukaa kitako. Embu ongeza sauti ya redio nikupe mchakato sasa, Deo alimwambia tena Timothy ambaye tayari hamu zilikuwa zimempanda juu ya kulipiza kisasi. Timothy haraka haraka aliongeza sauti ya redio na kusababisha lugha ya kunong'onezana ikome. Iliwapa uhuru mkubwa wa kuongea. Nimemwacha yuko pale kitandani sasa, ni wewe kwenda kumtoa pale na kumweka chini sakafuni kwa sababu kitanda kile ni kibovu. Umenielewa? Alitoa maelekezo Deo yaliyofanya Timothy aelewe vizuri tu. Kwa mujibu wa saa zao ilikuwa ni saa 5 usiku. Mimi hata bafuni sawa tu, nia yangu ni kulipiza kisasi, alijibu Timothy huku tayari akiwa wima. Hakuna kuongeza neno. Wewe ukifika tu shughuli. Sawa, alisisitiza Deo. Haina tatizo. Deo hakuchukua muda mrefu kuingia katika majaribio. Joto la mama mchungaji lilimmaliza kabisa. Alijikuta pale pale aliposimama akithubutu kuibanjua vizuri amri ya sita. Mara akahamia sakafuni. Ujuzi wa mama huyu ulikuwa ni wa hali ya juu. Huyu kweli mama mchungaji au mama mfundaji? Alijiuliza Deo wakati mama mchungaji akimuongoza kuelekea bafuni walipoendeleza mchezo wao. Walipotoka bafuni ndipo walipohamia kitandani. Deo sasa naye aliamua kuonyesha ufundi wake katika mambo hayo ili watoe baraka njema katika kitanda kile. Mama mchungaji akiwa amepagawa kabisa na Deo akiwa anajiandaa kumrukia, mara kitanda walichokuwa wamelalia kilipata anguko kubwa baada ya chaga za kitanda kushindwa kubeba uzito ule. Mlio mkubwa ulisikika na kumkurupua Timothy aliyekuwa pale mlangoni akitega sikio kusikiliza kinachoendelea. Ilikuwa ni aibu kubwa kwa Deo, lakini mlio aliousikia pale nje ndio ulimshangaza. Mama mchungaji yeye hakuwa na habari, alikuwa ametulia tuli akiwa katika ulimwengu mwingine, na hata Deo alipotoka nje hakuweza kusikia. Mama mchungaji hakutegemea shughuli ingekuwa pevu hadi kufikia kiasi cha yeye kumpagawisha kiasi hicho. Ama kweli ule usemi wa kuwa jasiri aachi asili ni ukweli mtupu usiokuwa na uongo. Mama mchungaji alikuwa amekosa vitu vingi tangu aingie katika ndoa na mchungaji yule. Mapenzi aliyopewa na mchungaji yalikuwa ya heshima tele. Hapakuwa na kukuruka kara za hapa na pale. Kila walipokuwa wanahitaji kuwa faragha, mama mchungaji alikuwa anatakiwa kujitanguliza chini, alafu taratibu mchungaji anafuata kwa juu na stori inaishia hapo. Lakini usiku huo alikuwa ametenda haki kabisa. Ilikuwa ni bafuni, sakafuni, kitandani, sio kwa staili zile za mchungaji. Jamani, mimi nimehamisi mambo haya, kwani mchungaji anipi? Lakini mwanaume yule. Mama mchungaji alikuwa anajiuliza wakati akiwa amejilaza pale pale katika kitanda kibovu. Hakuwa hata na kumbukumbu kuwa bikini yake ilikuwa imechanwa tayari, shanga mbili zilikuwa zimetawanyika kutokana na shughuli pevu. Akiwa bado hajiwezi pale kitandani, alisikia mlango unafunguliwa. Hatua zilisikika zikisogea pale kitandani.
Mama mchungaji aliamini alikuwa ni Desmond ambaye ni Deo. "Please come darling," alitamka kwa sauti ya kimahaba sana. Bila kupata jibu lolote alishtukia yanatokea mambo kama yanayotokea wacheza miereka. Alikuwa ni Timothy amewasili ndani ya kile chumba alichoamini kimeandaliwa kwa ajili yake kulipiza kisasi. Sauti ya mama mchungaji ilimsaidia kuelewa ni wapi anapatikana na kufuatia sauti ile alimvamia pale kitandani na kumnyanyua. Giza lilimpa sapoti kubwa, kwani bila hilo huenda angemwonea aibu mama mchungaji. Joto lilipenya katika mikono yake na kusambaa mwili wote. Ulaini wa ngozi ya mama mchungaji ulisababisha mchezo kuanza mapema sana. Timothy hakupoteza muda kuleta longolongo za hapa na pale, kwani nia yake ilikuwa ni kulipa kisasi. "Ah, jamani mchungaji!" Sauti ya mkewe Noela usiku ule alipokuwa anaota ilimjia kichwani mwake na kuleta hasira kali sana. Ilimchochea Timothy kumweka mama mchungaji chini kabisa, tayari kwa shughuli. Bila kusita wala kuleta heshima ya mama mchungaji, Timothy alivamia milki ya mama mchungaji na kuanza kufanya mauaji tena ya kinyama sana, yale ya kukomesha. "Umenipa mimba jamani, umenipa mimba, mimi nipo siku mbaya, unaniua jamani, mchungaji wangu hana uwezo wa kuzaa jamani, nitaumbuka mimi. Ah, ah." Alipiga kelele mama mchungaji, lakini Timothy hakujali, aliamini hizo zilikuwa kelele tu za furaha. "Nitamlea mtoto," alijikuta Timothy anatamka bila hata kujua alisemalo. Tofauti na mwanzo alivyotegemea kufanya kwa kukomoa ili kulipa kisasi, sasa alikuwa akipima ujuzi wa mama mchungaji na mkewe Noela. Katika fani husika ya kitandani, mama mchungaji alikuwa kiboko. Hilo ndio lilikuwa jibu. Haya sasa, ukisikia kulipiza kisasi kunageuka kuwa penzi, mi sijui. Huyu ameenda kulipiza kisasi, lakini mwisho wa siku amejikuta anaanza kupima uwezo. Na jibu lililopatikana hapo, mama mchungaji ni kiboko. Nini itafuata? Mimi sijui, lakini nini hatima ya Noela ambaye tayari ana ujauzito wa Oscar? Kwa kupata majibu ya maswali yetu, tukutane kwenye sehemu ya 4 ya simulizi yetu. Kumbuka tu, msimuliaji wako naitwa Karen Steve. Bye.